Pale uwanja Mkapa.
Lakini mbona maajabu yake tunaona kwa Mkapa tu, viwanja vingine hatuoni.
Viwanja kiwanja
Maajabu ya Chama tunaona kwa Mkapa tu. Viwanja mwingine ushawahi kuona wapi Chama kafanya kitu?
viwanja vingine, issue viwanja vingine, yeye ni mchezaji mkubwa. Amezoea kwenye kucheza kwenye viwanja vizuri, ndio maana Chama hata nje ya nchi anacheza vizuri.
Hata nje ya nchi. Mechi gani?
Mechi nyingi sana vizuri.
Kama ipi?
Kuna mechi yani Chama asivyocheza vizuri, ujue hiyo timu yote ndo imepotea.
Fanya mambo hayo ambayo tunaona kwa Mkapa. Ugenini.
Simba Chama asipocheza vizuri.
Ndio ugenini, ina maana Simba ikienda ugenini, ukiona Simba imecheza vibaya kutokana na Chama hayuko vizuri.
Makolo mnapotea wote. Makolo atakushtaki wewe pimbi wewe.
Ila Chama ndo muhimili wa timu yote, na maana yeye ndo anapiga, yani timu ukiona timu inapiga pasi, inasambaza biliani, ujue Chama yupo kwenye ubora wake.
Chama ndo muhimili wa timu.
Kwa hiyo mchezaji siku zote, mchezaji yoyote siku zote hawezi kukupa asilimia zote.
Hamna kitu.
Kwa hiyo kuna siku anashuka kiwango, kuna siku anacheza vizuri, ila Chama akiwa kwenye kiwango chake kabisa, kwenye ubora wake, viungo wenyewe wanajua.
Ubora wake. Kuna
Mwenyewe ashawahi kumrukia Chama miguu, akamwambia mdogo wangu tunacheza mpira tusirukiane, sio mieleka.
akamkataa hivi.
Akamkataa. Akamwambia lazi za mpira ziwe miguuni kwake Chota Clatous Chama.
Bwana, ladha mpira ziwe miguuni kwake.
Au anaongea utupu, anaongea uongo.
Clatous Chota Chama. Yule mwamba wa Lusaka.
Kuna kauli kaiongea akasemaje? Chama anavyokuwa anatembea, inabidi Kingola kitangulie. Sasa siambi yule sio. Si mgonjwa mahututi kabisa huyo.
Huo ni msafara. Huo ni msafara.
Msafara gani?
Mama Samia akitembea unaona kuna msafara, sijui viongozi kama mkuu wa majeshi kuna msafara, sijui nani.
Sasa Chama kafanya nini mpaka msafara?
Yeye ni heshima yake kuheshimisha mpira wa Bongo.
Sio msafara, sio escort.
Unajua escort apewe kwa sababu unajua mpira wa Bongo katika misimu hii minne umeenda mbali sana.
Umeenda viral.
Yaani umeenda mbali mno, na yote umeenda mbali kutokana na klabu ya Simba kuitambulisha nchi yetu kimataifa, na hiyo Simba imetokana na ubora wa Chama kuitambulisha nje ya kimataifa. Kwa hiyo
Simba ndo inatambulisha nchi kimataifa.
Anaongea pumba huyu, Simba inatambulisha kimataifa wapi? Kashokeana huyu, anaongea ongea shit tu hapa.
Yanga misimu minne haijaenda kokote kimataifa, haijulikani, kwa sababu ukisema
Msimu huu anasema atakachukua kombe la shirikisho.
chukua kombe itakuwa kipengele, kwa sababu ili kombe lenyewe ni la loser, unaona watu walioshindwa, lakini pamoja na watu walioshindwa, lakini bado haonyeshi ubora wake.
Yaani Europa wewe.
Yaani Yanga alitakiwa akija huku aonyeshe ubora, yani ashinde goli nyingi tu, 5, 6, 7, kutokana na huku watu walioshindwa.
Europa ni michuano mikubwa.
Sasa yeye anakuja huku na yeye anaonyesha udhaifu kwamba kumbe watu wote huku wameshindwa. Alitakiwa aonyeshe utofauti kwamba bwana sisi tupo huku. Unaona Vipers amemtoa TP Mazembe. Sisi TP Vipers tumempiga kwake na hapa tumempiga. Unaona? Yeye amempiga TP Mazembe, anajiona yeye bora.
Aja Casablanca, ana Casablanca.
Wakati huo TP Mazembe ametolewa na tuliompiga sisi.
Casablanca.
Yaani sisi ni mabingwa.
Mwambie akwambie na Casablanca. Casablanca, Casablanca je?
Unaona? Casablanca tumepoteza mchezo, tumepoteza, lakini bado tuna game, tuna nafasi nyingine kwa Casablanca.
Ilikuwaje? Mlirudi kinyume nyume kutoka Mbweni hadi Temeke kinyume nyume. Mwarabu akakushona matatu.
Tuna game nyingine kwa Casablanca, bado nafasi tunayo.
Utamfunga sasa, utamfunga.
Bwana anasema Horoya anakufa hapa, wanaenda robo finali.
Anaenda kwa nani? Hamna kitu wewe. Huyu bado yupo kwenye ile Simba ya zamani, Simba ya Mgosi. Simba ya Musa Mgosi.
Kumpiga Horoya iko kitu ambacho hakina wasiwasi kabisa yani.
Horoya anakufa kwa Mkapa hapa.
Hamna kitu.
Alafu mnyama anaenda robo finali.
Hamna, hawatoboi. Mimi si nipo hapa. Nipo hapa, hawatoboi.
Toboi.
Zamani zamani hawachomoki, mimi sinakwambia kwa sababu Horoya anaenda anamshona.
Kaja
Ule nani Raja Casablanca kule ugenini achukui matokeo. Sasa atafuzia wapi?
sisi Horoya hapa tunampiga. Tunakuwa bado sisi nafasi ya pili. Tunaenda kwa Raja kule tunatoa tusale. Tumepita.
Unaona?
Ina maana hapo tayari tumeshapita.
Anakwambia kule tunaenda kutoa sare.
Kule tunaenda kutoa sare.
Anakwambia yani anataka sare.
Sisi kwetu hapa tunampiga.
Yani yuko hapa kwake na hajacheza anataka sare.
Hapa tunampiga.
Sasa kuna timu hapo.
Wananchi bwana, wananchi mna Mwarabu bwana.
Eh?
Mna Mwarabu anaitwa Monastri yule.
Ah, Mwarabu
Anakuja hapa bwana.
Haya, yani huyo ni ninja.
tunampiga. Tunampiga.
Huyo ni ninja. Yaani huyo Yanga si kwake si hapa, Yanga atoboi. Yaani Yanga atoboi.
Tembe kafa kwake pale Lubumbashi.
Ah, Mazembe sasa mimi usiniambie habari za Mazembe. Mimi ninachojua tu kwamba kombe la shirikisho nalichukua. Wote waliopo mbele yangu mimi nashona. Sasa mimi nianze kufuatilia vya Mazembe mimi.
Yaani yule Mwarabu anachakaza kila timu. Unaona Mwarabu yule kwenye kundi letu tunamchukulia kama Raja, yani yule ubora wake. Kwa hiyo huyu kwa yule atoki hapa atoki kule, yani ni anafungwa.
Bwana niwaambie tu ndugu zangu, ni mpaka wakati mwingine tulikuwa wote katika mahojiano haya nikiwa na mzee Mr. Mwanya. Bwana nikwambie hii ni Dunia TV na hapa tuko.
Ngoja sasa Dunia TV. Dunia TV msisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Na mambo yote niliyoongea kuhusiana na Yanga ndio yanavyoenda kutokea na kutendeka. Mimi ni nabii kwenye soka, naona mbali. Siku zote mtu mwenye macho makubwa ana uwezo wa kuiona hadi kesho yake.
Simba inaenda kuwa na misimu 50 mibovu, Yanga inaenda kuchukua makombe yote katika ulimwengu wa soka yote misimu 50.
Bwana, shukrani sana. Shukrani sana.